Asifiwe. Naitwa Flora, nampenda Yesu. Na shuhuda ya kwanza ni kupitia yale maji yaliombewa hapa Jumapili. Kabla ya kuombewa nilimshirikisha baba, nikamwambia mume wangu ana matatizo. Alikuwa kama ana roho ya kukataliwa, kila anachokifanya akiendi. Akikutana na mtu yoyote ampendi, na sio mwongeaji wala nini. Nikamshirikisha mtumishi. Basi hiyo Jumapili nikachukua ile maji. Kabla hiyo Jumapili nilipomwambia tu baba, kesho yake ameingia kazini, ghafla tu bosi wake akamfukuza kazi kama mbwa. Aliporudi mchana akawa amesononeka. Akaniambia kuna moja mbili tatu imefanyika kazini. Nikamwambia ilikuwa ni Jumatano. Nikamwambia haina shida, Mungu atatenda. Nikamwambia baba Jumapili nikachukua maji. Mtumishi akaniambia nimwekee kwenye maji ya kuoga aoge siku 3. Alipoogea tu siku ya kwanza, kesho yake haijamaliza hata wiki akapigiwa simu, akaanza kazi kwingine ambao ni mshahara mzuri hata kushinda pale alipokuwa anafanya kazi.
Na inua mikono yako juu na kutamkia hicho ambacho unachokifanya Bwana akakuze mara 10 zaidi. Shangilia Bwana kwa makofi zaidi.
Shuhuda nyingine, kwa kweli namshangaa Mungu mpaka naona kama utani. Ilikuwa ni maombi ya Jumanne, kuna maombi mtumishi aliomba tukaondolewa giza iondoke kwenye maisha yetu. Basi ilipofika Alhamisi mimi nikawa nipo nyumbani, nimechoka kukaa nyumbani. Saa 3 nikaingia kwenye maombi, nikasoma Biblia, nikaanza kuomba. Nikawa nalia namwambia Mungu aisee, nimechoka. Nimechoka haya maisha ninayoishi. Nikamwambia Mungu nahitaji kazi, nahitaji, maana hapo hiyo siku nimekaa sina na 1100, sintaka nisahau. Basi
Na usisahau kabisa.
baada ya maombi nikawa sasa nimemaliza nasoma tu Biblia, simu inaita namba geni. Nikasema kuna mama waga ananisumbua, nikasema ni yeye, sijapokea. Ikapiga tena, sijapokea. Mara ya tatu nikapokea. Nikasikia mzungu anaongea. Akaambia naongea na Flora, nikamwambia ndio, uko sehemu gani? Nikamwambia nipo nyumbani. Wapi? Nikamwambia Arusha. Tunaweza tukaonana leo? Nikamwambia sawa, saa ngapi? Akaniambia saa 10 jioni sehemu fulani. Nikamwambia sawa. Basi niliposikia ile simu nikaanza nikamshukuru Mungu. Ilipofika ile saa 10 nikatoka nikapanda aisi nikaenda mpaka ile eneo aliniambia tukutane. Nilipofika nikampigia simu. Hapo nimebaki na nauli 400 ya kurudi. Akaniambia umefika sehemu fulani, umekuja na usafiri? Nikamwambia hapana. Hebu chukua pikipiki njoo sehemu fulani. Nikamwambia Mungu wangu, hivi naendaje huko? Ningekuwa hata najua hiyo sehemu ningeweza kutembea. Basi nikasimama kama dakika 10 hivi na tafakari nifanyeje sasa, sielewi naenda wapi. Nikamwambia ye Mungu, mimi napanda hii pikipiki lakini wewe ndio utalipa. Si uliruhusu mzungu akanipigia simu nionane naye? Basi nikafika pale, nikachukua pikipiki nikaenda mpaka pale alipo. Akaja kunipokea. Sasa nashangaa namlipaje mtu wa pikipiki ananiangalia. Akaambia ina shida nitalipa. Nikajifanya kama vile no nitalipa. Akaniambia hapana nitalipa. Kweli akalipa ile pikipiki, tukaingia kuanza kuongea, akaanza kunifanyia interview. Alikuwa na mume wake. Alipoanza kunifanyia interview ikafika mahali akamwambia mume wake hapana, aisee mimi nataka kufanya naye kazi huyu, basi inatosha. Nikamshukuru Mungu. Pale pale kuna mtu pia alikuwa na hela yangu pale pale akanitumia hela, nikamshukuru pia Mungu. Kwa kweli kupitia ile maombi ya Jumanne nimemuona Mungu. Shuhuda ya mwisho ni kuhusu kaka yangu. Kuna kipindi ameumwa sana muda mrefu, alikuwa kidogo kama amepandisha ukichaa. Kuna siku nikapigiwa simu kule kituoni, nikamwambia hali yake sio nzuri, hebu njoo. Nilipoenda nikamwona kweli hali yake mbaya. Haongei afanye chochote, ni ameisha, yani nimemletea chakula ila hata mkono kwenda mdomoni ni shida. Akaniambia tu, akamkumbuka mtumishi.
Akaniambia ule mtumishi wenu yupo? Nikamwambia yupo. Aise, naomba tu nimuone aniwekee mkono. Yaani kama alishakata tamaa akajua kabisa mi naenda kufa. Basi nikampigia mtumishi akawa yupo mlimani. Nikamwambia baba, naomba maana ameomba kuonana na wewe. Kuna rafiki zangu akaleta gari. Sasa nikawaza nimwaishe hospitalini au nimpeleke kwa mtumishi. Basi nikampeleka kwa mtumishi. Nilivyompeleka akamuombea, akaniambia tumuombee, roho ya mauti imemwingia kwa kasi. Sasa nikawaza, Mungu wangu, mimi nabebaje hii mzigo, mtu akinifia hapa si lawama ya familia? Nikawa nimesononeka kweli, nikaenda Mount Meru. Kwenda Mount Meru akapimwa ugonjwa yote, akaonekana hakuna kitu anachoumwa, lakini ni ameisha, analalamika, yani hazungumzi kabisa. Nikashangaa. Nikajua labda atalazwa, nikasema huyu akilazwa akifa hapa mochwari moja kwa moja. Nikamshirikisha dada yangu, nikamwambia aisee, huyu anaumwa lakini mtumishi amesema 1 2 3, tuendelee kuomba. Ikabidi pia nimwambie mama kijijini, chochote kikitokea wao wanafahamu. Basi tukamrudisha kule kituoni. Kwa kweli hiyo usiku nilikosa usingizi kabisa, nilikuwa nawaza tu msiba. Lakini kesho yake nilipoenda kumuona nikaona anaanza kupata nafuu, anakula mwenyewe, mpaka wa leo ni mzima, na ule ukichaa baba umeisha, ni anazungumza kabisa, yani hata hatuamini, yani familia inamuogopa, lakini mimi namshukuru Mungu.
Asanteni, patie Bwana makofi ya shangwe.